Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa na Baba Askofu Josephat Gwajima kwa namna ambavyo umekuwa ukiwasilisha hiyo mada yako, lakini nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Hoistem, lakini pia nitambue nadhani moderator mkubwa ama moderator mkuu Dr. Makundi amesharejea. Sasa Dr. Makundi, kabla sijakupa nafasi ya kushika usukani, mimi nilikuwa nina swali kidogo kwa Profesa Kilian. Kulikuwa hivi karibuni kulikuwa kuna jumbe moja inasambaa sana hasa hasa mitandaoni, ilikuwa inasema, ilikuwa inajaribu, ilikuwa inatania kwamba rais mwanamke, spika mwanamke, nani sijui mwanamke, waziri gani mwanamke. Hebu nadhani yeye anaweza akatufafanulia dhana ya namna ambavyo umoja huu ama spika huyu ambaye tunaenda kumuona, namna gani ambavyo anaweza kushirikiana na Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoona yeye kwenye kuhakikisha kwamba azma ama kile ambacho Watanzania wanakitarajia kinaweza kufikiwa. Baada hapo Dr. Makundi nadhani utaendelea.
Mimi niongeze hapo hapo kwenye swali lako kwa Profesa Sangu.
Mi Sangu sio profesa.
Hilo swali lako Sangu, mimi nataka niliongezee tu hapo kwa Profesa kwamba swala ni dhana ya jinsia na maendeleo, na nadhani taifa letu tunajua historia tuliyokuwa nayo kwamba nafasi ya mwanamke bado haikuwa nzuri sana au haijakuwa pana sana, na ni jambo ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kama taifa. Tunajua kwamba swala la vigezo ni la msingi katika kupata viongozi, lakini usawa pia ni jambo la msingi, na usawa una dhana pana. Watu wanazungumza uwakilishi wa makundi ya vijana, uwakilishi kutoka sehemu mbalimbali katika taifa letu. Tumepata makamu wa rais anatoka ukanda wa kule Kigoma, watu wakafurahi pia kwamba na wao wale watu wa Kigoma na wao wamekuwa na uwakilishi mkubwa kwa ngazi kubwa ya kitaifa. Kwa hivyo hili swala la uwakilishi kwa mapana yake katika mihimili, katika taasisi kama hizi za bunge na nini na nafasi hizo kwa muktadha huo wa kijinsia, lakini na muktadha mwingine ambao profesa atafikiria atawiwa kulizungumzia, nadhani tumpe huo wigo mpana wa kulichambua ili katika mwelekeo huo. Karibu Prof.
Asante sana. Kwanza mimi nianze kwa kusema kwamba inabidi Watanzania wengi waelewe kwamba unapokuwa na demokrasia shirikishi, ina maana makundi mbalimbali yanashiriki katika sio tu demokrasia, siasa, lakini katika uchumi, kuendesha uchumi. Actually nchi inakuwa na maendeleo makubwa zaidi, na vithibitisho vipo katika nchi zile ambazo wanawake wanashiriki kwa kiwango kikubwa katika uchumi, lakini pia katika vyombo vya kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali, kumekuwa na kiwango kikubwa sana cha maendeleo. Kwa hivyo hilo kwanza tuliweke sana. Kama tunataka maendeleo ni ushirikishi wa makundi yote. Sasa nije kwenye hili swali lingine ambalo watu wengi wanasema sasa itakuwaje, muhimili wa dola unaongozwa na mwanamke, muhimili wa spika utaongozwa na mwanamke. Kwa hivyo sasa hivi sisi wanaume tunakuwa nini wanasema ile timu ya pembeni ya ufundi ile inakaa pembeni ile inasubiri. Kwa hivyo watu wanasema mengi sana. Sasa mimi napenda kusema hivi. Mheshimiwa au Dr. Tulia Ackson ametoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Umahiri wake tunaufahamu. Niwatoe wasiwasi kabisa wa Tanzania. Akiwa hapa akaweza kuchaguliwa akawa Deputy Attorney General wakati wa kipindi cha awamu ya tano, tano, na Mheshimiwa JK akachaguliwa akaenda akafanya hiyo kazi, na baadaye akachaguliwa amekuwa naibu spika, na tumemuona utendaji wake wa kazi pale, na amekuwa naibu spika sio kwa mwaka mmoja au miwili, amekuwa naibu spika kwa miaka 6 akijua na akijifunza, na mwishoni amebobea katika kuelewa utendaji kazi wa bunge. Lakini pia ni mwanasheria mahiri, kwa hivyo hiyo inampelekea pia kufanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo mimi naweza kusema tena katika umri wake mdogo inabidi tumpongeze kwa kweli kwa uwezo ambao unao. Na Watanzania inabidi tujivunie kwamba tuna mwanamke aliyezaliwa mwaka 1976 mwenye uwezo na umahiri wa kiasi kile. Kwa hivyo hilo tu peke yake ni swala la kujivunia. Kwa hivyo haijalishi kwamba tutakuwa na viongozi wawili wenye jinsia moja, lakini wenye uwezo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maoni yangu, ni mwanamke lakini mwenye uwezo wa kuwa rais, na ameshajidhihirisha katika hichi kipindi ambacho ametuongoza hadi sasa. Kwa hiyo mimi namuona Dr. Tulia ana sifa zote isipokuwa hana sifa moja tu, ndio hiyo watu wanaisema. Hana sifa kwamba yeye ni mwanamume, sio mwanamume, lakini ana sifa zote za kuwa kiongozi, ukitoa hiyo ya kwamba ni mwanamume. Kwa hivyo nafikiri kuna ule utamaduni umejengeka kwamba wanawake hawawezi kushika hizo nafasi. Na mimi nafurahi sana kuona kwamba Tanzania actually tunatengeneza historia ya kidunia, na hii itakuwa na implication kubwa sana kwa watoto wetu, vizazi vinavyokuja, wanapoona kwamba actually kuna rais mwanamke na kwamba mwanamke anaweza akawa rais, kuna spika wa bunge mwanamke na kwamba mwanamke anaweza akawa spika. Kwa hivyo hiyo tunawajengea ari kubwa watoto wetu wa kuweza kutamani yale makubwa zaidi na kuwa viongozi zaidi. Kwa hivyo nilimsikia Mheshimiwa Lusinde alisema actually kuchaguliwa kwa Dr. Tulia, yeye anavyofahamu na amemwelezea vizuri, kutaleta ari ndani ya bunge. Mimi naamini kutaleta ari hata nje ya bunge, na hii inawezekana kabisa watu kulijua bunge zaidi kutokana na haiba aliyokuwa nayo na staili yake ya kufanya kazi, ya kuinteract na watu katika makundi mbalimbali. Kwa hivyo mimi nafikiri hili swala ni swala la kujivunia kwa kweli, na kwamba Tanzania tunaonyesha njia na hatuna hofu ya kuongozwa na wanawake katika nyanja kubwa kubwa mbalimbali. Na hii itadhihirisha kwamba baadaye actually kumbe wanawake wanaweza, na slowly itaendelea kuondoa huu mfumo ambao upo, mfumo kandamizi labda tuite, au mfumo dumu kama unavyojulikana. Kwa hivyo hilo swala mimi nafikiri ni swala zuri, na kwa sisi watafiti ambao tunafanya utafiti kwenye haya mambo ya demokrasia, ushirikishwaji, yani kwa sasa hivi kwa kweli sijui tuandike kitu gani. Haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania ni mambo makubwa sana, hiyo lazima wananchi tuelewe. Asante sana.
Asante sana Profesa. Tunaendelea na mjadala wetu. Nadhani Sangu unaweza ukatazama kama kwenye chat room kuna maswali ambayo tunaweza kuyaelekeza moja kwa moja kwa wazungumzaji wetu. Wakati huo huo nikumbushe kwamba tumepata udhuru au changamoto kwa baadhi ya wazungumzaji. Tulitarajia kuwa na Mheshimiwa Gertrude Mongella, ni mwanasiasa mkongwe lakini pia rais wa kwanza wa Bunge la Afrika. Tulitarajia kuwa pia na Mheshimiwa Pius Msekwa, Mheshimiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.